Kweli bora jana alivyothibitisha mshauri wa Feisal na watu wameamini, kwa sababu mimi nilivyosema kweli, mkao unavyosema watu walinishambulia, nimejuaje? Kwa nini kuona mikataba miwili? Jana mshauri wa Fei kaweka wazi kama mimi nilivyozungumza, kuna bilioni 1 kweli kipengele hiko kipo, lakini ni cha Azam na Yanga kama alivyosema mshauri jana, na kuna mkataba wa Feisal na Azam. Sasa kwenye mkataba wa Feisal na Azam iko kipengele hakipo, lakini Azam waliingia kwa kipengele na Yanga. Kwa hiyo hata ikitokea Feisal akiuzwa, Azam ndo inabidi wawape Yanga B moja. Ila nilisema kama Feisal atavunja mkataba huko watajua na wenyewe Yanga na Azam, ila Fei yeye atakuwa mchezaji huru, yuko tayari kwenda upande wote. Na kikubwa hapa watu wasichotaka tu ni kusikia kwamba Feisal anaenda Simba. Feisal anataka kucheza Simba na Feisal moyo wake upo Simba katika timu za ndani, labda itokee dili la nje ambalo anaweza akavutiwa nalo akaenda, ila Fei msimu ujao ni mnyama. Feisal anacheza Simba, hiyo bilioni 1 ni Azam na Yanga, watajuana wenyewe. Watakachofanya Simba tu wataenda kwenye mkataba, watu wanavunja tu mkataba. Bora jana alivyothibitisha mshauri wa Feisal na watu.
Yaani sasa hivi mashabiki wa Simba tupo kama karatasi, yaani upepo ndo unaamua tuelekee wapi. Yaani ushakosa ligi misimu minne, ubingwa ushafungwa mara tano, hakuna kiongozi alojitokeza wala mjumbe. Yaani hakuna mjumbe yoyote aliotoka kusema jamani tulikuwa hapa, au kiongozi asema jamani tulikuwa hapa, hakuna. Wako busy na mambo yao. Hapo sisi huku mtaani fresh tu.